Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo analifanyia taifa letu. Mheshimiwa Spika, majuzi hapa tumeona tumepokea fedha trilioni 1.3 ambazo fedha hizo zimegawanywa katika kila jimbo la mbunge aliyomo humu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, tunaenda kujenga madarasa kila jimbo. Tulikuwa na kero kubwa sana ya madarasa na ilikuwa ni hoja ya kila mwaka inajirudia, madarasa madarasa, ambapo ilikuwa wakati mwingine tunachangisha wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, michango hii tulikuwa tunachanga wananchi kule kijijini, wakati mwingine walikuwa wanakimbia kijijini. Mheshimiwa Spika, mwingine anaamka saa 8 za usiku anamkimbia mtendaji wa kijiji au wa kata, mchango kujenga madarasa. Lakini kwa kupatikana kwa madarasa haya imeenda kuondoa adha ya michango iliyokuwepo, utiriri wa michango kwenye ujenzi wa madarasa. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Nilimsikia mmoja wa wabunge akati anachangia jana akasema tunapiga makofi kwa trilioni 1.3. Mheshimiwa, kwa historia yetu toka tupate uhuru hatujapata fedha za kujenga madarasa mengi kwa kiwango hichi, haijawahi kutokea. Kwa hiyo kitendo cha mheshimiwa mbunge yule kubeza fedha hizi hakikuwa cha kiungwana. Fedha ni nyingi, tunajenga madarasa kila kata, na kama unavyojua Mheshimiwa Spika, kila kata katika nchi hii tuna shule za sekondari. Kwa hiyo tunaenda kujenga haya madarasa, na mpaka kwa huyo mbunge tunaenda kujenga madarasa, tunajenga madarasa kila kona na pembe ya nchi hii. Huwezi kubeza Mheshimiwa Spika 1.3 trillions zilizokuja kumwagika kwenye majimbo yetu. Mimi hapa jimboni kwangu natembea Mheshimiwa Spika na vimba kwa madarasa haya ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ninampongeza. Haikuishia madarasa Mheshimiwa Spika, tumepata fedha kila mbunge hapa milioni 500 za maji. Mheshimiwa Spika, unabeza vipi trilioni 1.3 ambazo hazijawahi kutolewa kwa kipindi kifupi? Tunaenda kujenga ndani ya miezi 6 mpaka 9 kukamilisha projekti hii kubwa. Mheshimiwa Spika, tumepata fedha za kununua mitambo ya kuchimba mabwawa makubwa, kila kanda ya nchi yetu imepata. Unawezaje kubeza trilioni 1.3 za corona? Mheshimiwa Spika, lugha iliyotumika kwenye hii fedha 1.3 kwa yule mbunge kwenye hii ya corona haikuwa lugha nzuri. Fedha hizi tunatakiwa tutembee kifua mbele, tuzinadi na tuhakikishe wananchi wetu wanapata uelewa wa fedha hizi katika kutekeleza miradi. Na hizi fedha tuliomo humu wengine zinaweza zikatuokoa kurudi hata kipindi kijacho. Leo unawezaje kubeza hizi fedha? Tena tunahitaji tuzisimamie kwa ukaribu ili zisichakachuliwe. Mheshimiwa Spika, trilioni 1.3 haijawahi kutokea. Fedha hizi za corona, binafsi na wananchi wa jimbo la Manonga tunawapongeza sana. Tunampongeza mama, lakini tunapongeza waziri wa fedha kwa kazi nzuri, waziri wa TAMISEMI kwa uchambuzi mzuri na mgawanyo ulio sawa majimbo yote. Mheshimiwa, taarifa hizi zimetoka kwa wataalamu walioajiriwa na serikali katika kila halmashauri. Kwa hiyo kila halmashauri imepata mgao. Tumejenga madarasa, tunaenda kujenga madarasa 12,000 nchi nzima.